Za mradi huu ambao ndio umetukutanisha hapa. Tunazindua ujenzi wa maskani, lakini tunazindua bekari. Miradi miwili ambayo iko katika eneo moja katika kijiji hiki cha Ole Shumindu, na limepewa jina la Dr. Omar Ali Juma. Mheshimiwa, vijana wengi hapo ukiwauliza Dr. Omar Ali Juma ni nani hawamjui, hasa watoto wa 2000 hamumjui eh? Sasa itabidi nifungue darasa hapa, Mheshimiwa Makamu, niwaambie Mheshimiwa Dr. Omar Ali Juma ndio Dr. Mipango wa leo, Dr. Mpango wa leo. Alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka wa 95 mpaka 2001. Dr. Omar Ali Juma katoka katika kijiji hichi cha Ole. Ole oye! Wawi ulikuwa ubabani kwake na hapa kulikuwa ni umamani kwake. Mheshimiwa Makamu, sisi ni wadogo, tunatoka tunaenda skuli, tunaambiwa makamu wa rais kaja, anakuja hapa tunamuona, lakini watoto wa leo hawajui hilo. Lakini pia mheshimiwa huyu huyu alishawahi kuwa waziri kiongozi ambaye kwa leo ni kama makamu wa pili wa Zanzibar kuanzia 1988 mpaka 1995. Hiyo ndio historia ya jina hili ambalo tumeipa maskani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa maskani huu mwasisi kabisa ni familia. Naomba hapa nitambulishe mamangu Rukia na familia yao. Wako wapi? Bi Aisha, Bi Rukia. Mheshimiwa Makamu, hawa ni familia ya marehemu Dr. Omar Ali Juma. Wakati tunapita kwenye matawi, kwenye jumuiya zetu, nikiwa na uongozi wa jimbo, katibu wangu wa UWT yupo hapa na mwenyekiti leo kadharurika. Wakati tumekaa wakanambia, mheshimiwa, kwenye eneo letu tunayo ardhi, tunachotaka ni alama ya baba yetu, tunaomba kuwe angalau ile jina lake wewe linatajwa. Mheshimiwa, walinikabidhi eneo hawa tangu 2022. Nimejenga kwa kusuasua, nenda rudi, tunakwenda tunarudi, lakini hatimaye limekamilika. Na wakati waliponikabidhi waliniambia, mheshimiwa, sisi hasa kwa heshima ya kaka yetu tunataka liwe tawi baba yao, samahani, lakini kutokana na taratibu za kichama wakati ule walikuwa eneo hili hapa la Shumindu hapana wanachama 100, ingawaje leo tayari wameshafika. Kwa hiyo katibu, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wangu baba yangu Yakubu, akaniambia mheshimiwa, tuanze maskani na baadaye itakuwa tawi, na kuthibitishia siku akiwa wanachama 100 mimi nitawafungulia tawi ili iendelee. Hii ndio historia. Kwa mheshimiwa, hawa ndio waasisi wa mradi ambao leo umeuzindua, lakini baada ya kuona ukubwa wa jengo ambalo tumejenga, tukasema hapana, iwe maskani zalishi, tuanzishe na kitega uchumi ndani ya maskani hii, huku siasa na itikadi ifanye kazi na huku uchumi. Tunasema ni siasa na uchumi, huku tunapiga siasa, huku tunapiga kazi. Kwa hiyo eneo hili naamini leo familia hii ile hamu yao waliyotaka mahali hapa jina la baba yao litajwe, litatajwa kwa sababu ni maskani na tunajua kazi za maskani. Tena maskani yenyewe si za CCM, si la chama hilo la vikoba. Maskani za nini? CCM oye! Kwa mheshimiwa, hilo historia fupi ya mradi ambao umeuzindua leo. Naomba mwende kukaa familia. Asanteni sana kwa mashirikiano. Mheshimiwa, nilisema ni hasa, lakini tumekabidhi pia na usafiri kwa ajili ya bekari hii ambayo baada ya mikate ya boflo kuzalishwa pale itasaidia usafiri ule kupeleka katika maeneo ambayo mikate hiyo itahitajika. Na mheshimiwa mgeni Mheshimiwa makamu mwenyekiti na mwenyekiti wetu, wakati mlipochaguliwa Dodoma na mkaja katika mikoa mbalimbali, nakumbuka tuko Tibirinzi, mlitupa maagizo wawakilishi na wabunge ambao tuna dhamana kwenye chama, mkasema ni siasa na uchumi. Kila mmoja lazima ahakikishe anasaidia chama na anasaidia jumuiya kubwa na vitega uchumi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo fikra hizi mheshimiwa, ndio ambazo zimetusukuma kuanzisha mradi huu. Tunaziishi fikra zenu viongozi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya historia hiyo ya mradi, hapa tumekusanyika kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, tunaadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Najua hili mtaliongolea wewe ndio mgeni rasmi, lakini kwa sababu nimesimama hapa, naomba na mimi mheshimiwa, wewe ni makamu mwenyekiti wa UWT Tanzania nzima kwa upande wa Zanzibar, tunaomba tupelekee salamu zetu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wake Dr. Hussein Ali Mwinyi. Waambie tunawapongeza kwa Januari tayari wameshachaguliwa kuwa ndio watabebea bendera ya urais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi, wana Kusini Pemba, wana Chake Chake na wana Mkoani na wana Ole, tunaunga mkono tamko la mkutano mkuu wa taifa la kuwachagua wao kuwa viongozi wetu. Chama na makamu mwenyekiti wetu wa chama, hongereni sana viongozi wetu. Sisi kubwa, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia moyo, kuwapa afya, muendelee kuwasaidia mwenyekiti na makamu mwenyekiti wetu, hasa kipindi hichi cha kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mbali na uzinduzi ambao umeshafanya kule, tuko kwenye daftari kama jimbo la Ole, kama UWT mkoa, kama UWT wilaya Chake na Mkoani, tukasema makamu yupo, na sasa hivi tunaenda nyumba kwa nyumba, mguu kwa mguu. Kwa hiyo sisi tukusanyike sote mkoa mzima, mheshimiwa, utupe maagizo yako hapa, na ndio maana umati huu unaoona wote, mheshimiwa, umekuja kusikiliza maagizo yako kama kiongozi wetu wanawake. Kina mama moto moto, waheshimiwa madiwani oye! Waheshimiwa wenyeviti na makatibu wa majimbo oye! Wenyeviti na makatibu wa wadi, nishukuru sana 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 mheshimiwa wenye familia. Naamini viongozi tuko wengi, lakini walinipa imani mimi. Nawashukuru sana kwa imani ambayo wamenionyesha. Nashukuru sana mama zangu. Na nataka nikwambie mheshimiwa, ujenzi huu umejengwa na familia yenyewe hapa. Foundation wamefanya wao, kiwanja wamefanya wao, huku walikuja mafundi na kupandisha. Lakini na huku mapango yote unayoona mheshimiwa, familia imeshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nishukuru viongozi wa jimbo, na nimesema hapa siku tunakabidhiwa eneo na katibu wa jimbo marehemu Yakubu, lakini na marehemu Salim na huyu kaimu wa jimbo ambaye yupo, viongozi wa jimbo kichama na UWT tumekuwa tukifanya kazi vizuri na mradi ule, ndio maana umesimama. Naomba viongozi wa UWT kina mama moto moto, tuko hapa, tusimame ili mwenyekiti atuone, katibu, mabalozi, kina biashara na timu yote ya jimbo la Ole. Mheshimiwa, wamefanya kazi kubwa na nzuri kuhakikisha mradi ule leo tunauzindua. Lakini mheshimiwa, viongozi wangu wa wilaya, naomba tukae, viongozi wangu wa wilaya zote mbili, Chake na Mkoani, wamenipa mashirikiano makubwa katika wazo hili. Tumekuwa bega kwa bega, tumefikia wapi, tumefikia wapi, na kamati tekelezaji zote na waheshimiwa wangu madiwani wote wa mkoa wangu wamekuwa wakiniunga mkono jambo hili, na leo ndio maana wamekuja hapa kwenye hitimisho. Lakini pia viongozi wangu wa UWT mkoa, katibu yuko hapa, mwenyekiti nimeambiwa kadhalika, na kamati tekelezaji yake yote.
Kwenye ripoti zetu tunazopeleka za utekelezaji wa ilani, jengo hili limetokezea kwenye kila ripoti. Nikipandisha matofali manne nawaambia nimefika hapa na picha hizi. Ripoti ya mara hii itakuwa mambo ng'aring'ari, jengo limeng'ara likiwa na vifaa vyote. Kwa nashukuru sana na wao, lakini kubwa zaidi naibu katibu mkuu wa UWT Zanzibar, Mheshimiwa ni mlezi, ni mama, anatuongoza na hata nilipompa wazo hili anaambia mwanangu endelea. Ni jambo la heri, ni jambo la baraka, lakini utakuwa umekisaidia chama na umesaidia jumuiya. Kwa mheshimiwa, nashukuru sana viongozi wangu kwa mashirikiano ambayo mmekuwa mkinipa. Sina cha kulipa, cha kulipa sina kwa mashirikiano haya, na nataka niseme pamoja na yote wakati wa ujenzi ambao tulipitia, niwashukuru vibarua wangu, vijana wangu wa shughuli. Hebu simameni vijana wangu ambao tulikuwa tukikesha site hapa kusafisha, walikuwa wananitia moyo, naambia.